Baada ya bwana mkubwa ambaye ni Mwijaku kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweza kuandika maandishi ambayo yaliyoweza kumkwaza bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Aliweza kuandika kwamba kwa sisi wajuzi wa mambo tunajua kuwa kuna kukodisha jeti na kuna kukodishiwa jeti. Sasa nyinyi huko mnakodishiwa. That is why mnachonga sana wakati Konde anakodisha. Jua kutofautisha hapa tafadhali sana. Magazi juto. E bwana, huo ndo ujumbe ambao aliweza kuweka bwana mkubwa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hichi kitu bwana kimeweza kumkela bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz na kuweza kusema ifike kipindi watu muwe na mipaka, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana maisha yake na kitu ambacho unachokifanya Mwijaku ni kuweza kuwagombanisha watu. Kwa kawaida unaweza ukaona hili swala ni la kawaida, lakini kiuhalisia kwamba huo ni ugombanishi. Unafikiri mimi nimeweza kujichukuliaje? Lakini pia kwenye hiyo comment, kwenye hiyo post ambayo aliweza kuposti bwana mkubwa Mwijaku, kuna wengi ambao waliweza kumnanga na kuna wengi ambao waliweza kumappreciate. Tukianzia na bwana mkubwa ambaye ni Mr Black, yeye aliweza kucomment na kusema kwamba yaani unapigana na vita mbili kwa mpigo, unapumziki hata kidogo. Lakini pia kuna mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba Mwijaku, wewe sasa hivi ni mtu mzima, sasa kinachokufanya unaanza kushadadia mambo ambayo hayakuhusu, sijajua ni kutafutaji wa tonge ama inakuwa vipi. Na kuna huyu naye ambaye aliweza kukomenti na kusema kwamba ila Mwijaku boy, mpaka sasa unahangaika kupigania siti kwenye ndege, kweli wewe wa kupambania hayo mambo yote? Na kuna huyu mwingine aliweza kufunguka, kichwa mviringo, amka ukapike, mumeo chai anahitaji. Bwana, sasa hii comment bwana, kama nilivyoweza kuambia kwamba imeweza kumuumiza sana bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Tuliona kwa upande wake aliweza kuzungumza na kusema kwamba ifike kipindi Mwijaku ujiheshimu, kwa sababu hicho unachokifanya ni ugombanishi. Haijalishi una vita ya Babalevo, basi ni vyema tu mkapambana wewe na Babalevo. Sasa huko ulikoweza kufikia ni kuweza kuvunjiana heshima. Kitu ambacho unachotakiwa kukikumbuka ni kwamba Harmonize ni mwanangu na pia ameweza kutoka kwenye lebo yangu, mimi ndio niliyeweza kumkuza. Sasa leo hii wewe unavyoweza kupambanisha mambo, kulinganisha mambo, mimi nimepanda hichi na bwana mkubwa Harmonize amepanda hichi, wewe sasa unaanza kulinganisha hicho kitu, tunasema sio kizuri. Na tumeona uliweza kuongea maneno mengi kuhusiana na kile kitu ambacho tulichoweza kukifanya sisi. Uliweza kusema kwamba tumeweza kufoji, uwanja haukuweza kujaa. Nilikuwa nakufuatilia sana lakini sikuweza kukutaka kukujibu, lakini baada ya wewe kuweza kuweka huu ujumbe wako, kiukweli nimeumizwa na hichi kitu ambacho ulichoweza kukifanya, na kwa upande wangu sikuweza kuvutiwa nacho hata kidogo. Bwana, hayo ndo mambo ambayo aliweza kufunguka bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hakuweza kulizika na hata kidogo na kile kitu ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa ambaye ni Mwijaku. Nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.